Mrembo huyu amekuja Tanzania kutoka Oman kwa ajili ya kitu ambacho ameamua kushare na Watanzania waweze kukifahamu, na kitu hicho tutaweza kukifahamu kutoka kwake. Dada, mambo?
Mambo poa, vipi kaka?
Safi, kwema.
Kwema, mzima?
Okay, kwa majina unaitwa nani na wewe ni mwenyeji wa wapi?
Kwa majina naitwa Faiza Sultani, ni mwenyeji wa Oman. Nimekuja Tanzania kwa ajili ya kuonana na Harmonize kwa sababu Harmonize amenivutia sana na nimetokea sana kumpenda. Mpaka nimeachana na mpenzi wangu Oman huko, tumekorofishana, tumegombana kwa ajili ya Harmonize.
Umetoka Oman kuja Tanzania kwa ajili ya Harmonize.
Yeah.
Kwa nini iwe Harmonize?
Kwa sababu nimetokea kumpenda sana, amenivutia sana kiukweli. Ndio maana nikatoka kote kwa Oman mpaka kuja Tanzania kwa ajili yake. Nimesikia kwamba anateseka sana na mapenzi. Mtandaoni nimeona sana huko Kajala anamsumbua sana kuhusu mapenzi. Na kwa nini ateseke na mapenzi? Kwa nini ateseke na Kajala? Na kasi mimi nipo, yani nimekuja kwa ajili yake. Kwa hiyo naomba nikubalie.
Ina muda gani toka utoke Oman hadi hapa Tanzania kuja kwa ajili ya kumtafuta Harmonize?
Na wiki moja tu toka Oman.
Na wiki moja.
Yeah.
Kuna juhudi zote ambazo umeweza kwenda labda kwenye ofisi za kina Harmonize na ukakosa, au umeamua kushare na Watanzania kwa kupitia social media?
Hapana, sijaenda ofisi yoyote. Nimekuja kwako hapa, nianze hapa ili hata akija kuona huko baadaye atakuja kuniona. Ndio maana nimeanzia kwanza hapa. Kwanza kwenda kwenye ofisi zao kwa sababu mimi ni mgeni bado. Nimetoka Oman tu juzi, bado sijawa mwenyeji wa Dar es Salaam hapa.
Okay, Oman umekaa kwa muda gani? Ni mzaliwa wa kule au ulikuwa kikazi?
Nilikuwa kikazi, mimi mwenyeji wa Zanzibar, ila nimekaa sana Oman, nimekaa Oman na miaka 8 niko Oman.
Miaka 8.
Yeah?
Una miaka 8 Oman.
Ndio, na miaka 8 Oman.
Na ulikuwa ukifanya kazi gani ukiwa Oman?
Kule Oman najishughulisha na mambo ya urembo, yani mambo ya designer, makeup, ususi na pamoja na hina, maua, kuchora maua, piko, na pamoja na designer wa kudesign nguo, mavazi, yani ubunifu.
Umekuwa ukiwafanya watu wakapendeza kupitia saluni yako?
Ndio, watu wengi sana wamependeza kupitia ofisi zangu, wasanii wengi sana nimewafanyia hivyo. Wasanii wengi sana nimewafanyia makeup, nimewasuka, kila kitu, yani mambo ya urembo yote nimewafanyia, design nguo, kudesign.
Okay, umesema umekuja Tanzania kwa ajili ya kumtafuta Harmonize, kwa ajili ya kumtafuta Harmonize na kumwambia lengo lako kwamba unampenda. Je, umeamua kufanya hivyo kwa lengo moja au unataka tu kuwa mtu maarufu kama Harmonize?
Nimefanya kwa lengo moja kwa sababu Harmonize amenivutia sana na kiukweli nampenda sana. Ningeomba kwamba awe mchumba wangu na awe mume wangu wa baadaye kwa sababu nimetokea sana kumpenda. Na amevutia sana kiukweli. Naomba achane na Kajala, awe na mimi, atulie kwangu.
Umeona kwamba Harmonize kwa sasa anabembeleza penzi kwa Kajala, na wewe ukaamua kutumia nafasi hii kwa sababu Kajala hajamkubalia bado, au kuna kingine zaidi ya hapo?
Ndio, naona kwamba ana nini sana kwa Kajala, anambembeleza sana Kajala. Wakati warembo kama sisi tupo, kwa nini ateseke na mapenzi? Wakati sisi warembo kama sisi tupo, kwa nini Kajala? Sisi tupo, warembo wengine tupo. Kwa hiyo inabidi tu, yani kama ananisikia popote alipo, aachane na Kajala, aje kwangu, awe na mimi, atulie kwangu. Kwa sababu warembo kama sisi tupo, anahangaika nini na Kajala?
Watu wanasema Harmonize analilia penzi kwa Kajala kwa sababu Kajala ni miongoni mwa watu ambao wanajua sana kubembeleza, wanajua sana kubembeleza. Wewe unaweza kufanya mambo hayo?
Yeah, naweza kubembeleza, naweza kufanya kila kitu. Kuzidi hata Kajala, naweza kufanya kila kitu, yani kila kitu naweza kufanya. Mpaka mwenyewe akasema kwamba bora alikuwa wapi muda wote mpaka saa hizi, ndio hivyo amekumbuka saa hizi. Yani kila kitu naweza nikafanya kila kitu mpaka mwenyewe akajisikia vizuri.
Kwa hiyo Harmonize umeona ni chaguo lako la moyo.
Yeah.
Umeona Harmonize ni chaguo lako la moyo.
Ndio, chaguo langu la moyo, nampenda sana kwa sababu boyfriend wangu nimeachana naye kwa ajili ya Harmonize. Nimeachana naye kwa ajili ya Harmonize. Kila nikikaa mtu kikaa muda wote tukupiga story kuongea, namuongelea Harmonize, Harmonize, Harmonize mpaka mwenyewe akakasirika, kaniacha. Hivi ninavyoongea sasa hivi kaniacha, nimeachana naye. Ameniacha kaondoka. Kwa Kwa ajili ya Harmonize. Muda wote nakaa namtaja Harmonize, Harmonize. Harmonize nampenda sana na amenivutia sana kiasi kikubwa sana.
Kwa hiyo ukiwa na mpenzi wako ulikuwa unamtaja tu Harmonize?
Yeah, nikiwa na mpenzi wangu nilikuwa sana namuongelea sana Harmonize, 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 Harmonize mpaka mpenzi wangu akajisikia vibaya, akakasirika pia akaniacha kaondoka kwa ajili ya Harmonize.
Mara chache ulikuwa ukimtaja au mara nyingi?
Mara nyingi sana nilikuwa nikikaa, kila nikikaa naye namuongelea yeye tu, siongee, yani namuongelea Harmonize, Harmonize mpaka mwenyewe kasikia hasira, kaachana na mimi. Kaniambia mfuate huyo Harmonize huko huko alipo. Bwana mimi naona hunipendi, muda wote ukikaa na mimi unamuongelea Harmonize, Harmonize, Harmonize. Hivyo mpaka kakasirika, kaondoka.
Huyo mchumba wako ni wa wapi? Ni wa Oman au ni wa sehemu nyingine?
Mchumba wangu ni wa Oman, huko huko Oman. Anakaa anaishi Oman. Amezaliwa Oman pia.
Kwa hiyo baada ya kuona unamtaja taja sana Harmonize mkiwa faragha, mkiwa sehemu fulani hivi, akaamua tu akubwagaje.
Yeah. Baada ya kuona namtaja sana Harmonize muda wote, baada ya kuongea na yeye mambo mazuri, kupanga maisha, nikaa muda wote namuongelea Harmonize. Kwa hivyo na hivyo akaona hamna haja tuachane tu au kila mtu ashike nani zake. Maana ukikaa na mimi unamuongelea Harmonize, Harmonize, Harmonize wa nini? Atakusaidia kitu gani eh? Hivyo.
Kwa hiyo alivyokuacha mpenzi wako ulijisikiaje?
Sikujisikia vibaya sana kwa sababu mwenyewe nilikuwa simpendi sana kivile, nilikuwa nampenda tu kawaida. Nilikuwa nampenda sana ambaye kwa moyoni sana ni Harmonize, ndo nampenda sana, amenivutia sana moyoni mwangu. Kwa hiyo sikuwa na nani naye, sikumjali sana kivile kwa sababu mimi nilikuwa simpendi na nilikuwa sina muda naye, yani hata wa kukaa naye kupiga naye story, kwa sipendi nikikaa naye nakunja uso tu muda wote, muda wote namwaza Harmonize, Harmonize hivyo.
Harmonize ni msanii wa Bongo Flava, anafanya vizuri sana na ni miongoni mwa wasanii ambao wanapendwa sana Afrika Mashariki. Wewe Harmonize umemuonea wapi?
Mimi Harmonize nimemuona mtandaoni pia nilikuwa nikimfuatilia sana Harmonize.
Hakuna msanii yote ambaye ukimfuatilia msanii wa Bongo?
Wasanii wengine nilikuwa nawafuatilia ila sio sana kama nilivyokuwa namfuatilia Harmonize. Harmonize alitokea sana kunivutia sana, ndio maana nikawa namfuatilia kuliko wasanii wote yoyote ambaye nilikuwa namuona. Sijamnini, yani wote kwa hata akina Jux, sio akina Diamond Platnumz, Alikiba, lakini Harmonize amenivutia kiasi kikubwa sana. Harmonize ndo nampenda, yuko moyoni, nampenda sana, amenivutia sana.
Kitu gani ambacho wewe umekuwa kinakuvutia kutoka kwa Harmonize na wasiwe wasanii wengine Diamond Platnumz, Alikiba, wote ni wasanii wakubwa kama wakina Jux. Kwa nini Harmonize?
Kilichofanya mpaka kikanivutia kwa Harmonize kwamba Harmonize ni mtu ambaye yani napenda nyimbo zake, napenda anavyoimba, napenda muonekano wake, napenda jinsi alivyo, yani nampenda ni tu alivyo muonekano wake, body yake, kila kitu, yani napenda jinsi alivyo, nimetokea sana kumpenda.
I say. Oman yako na wanaume wazuri kama wanaume tofauti na Harmonize hadi ukaamua kurudi tu kutoka Oman mpaka Tanzania kwa ajili ya lengo moja tu, kwa ajili ya Harmonize.
Woman wapo watu kibao, wapo wanaume kibao, ma handsome, wafanya biashara wakubwa, wana pesa na wananitongoza, wananitaka pia, wananitamani, lakini pia sijataka yote hayo. Sijataka kuwa nao na sijawapenda. Nimempenda Harmonize, sijampenda mtu yoyote Oman, wala sijampenda mtu yoyote ambaye yuko Marekani popote. Nimempenda Harmonize ndo kanivutia sana mpaka anafika hapa Tanzania. Na mimi lengo langu la kuja Tanzania hapa ni kwa ajili ya Harmonize tu. Kutoka Oman nimekuja na ndege kutoka Oman mpaka Tanzania hapa kwa ajili ya Harmonize. Nimeharibu nauli yangu kuja Tanzania hapa kwa lengo la kuonana na Harmonize na kusema kwamba nampenda sana na namuhitaji sana katika maisha yangu.
Sasa Harmonize asipokupa jibu haraka haraka utafanyaje ili lengo lako liweze kutimia? Kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye anafuatiliwa sana na watu wengi, labda akapitiwa kuiona hii interview.
Nitaendelea kusubiri mpaka pale atakapokubali. Nitaendelea kusubiri. Nitakaa tu hoteli kwa muda, nitakaa nitasubiria mpaka atakapo nini itikia wito wangu nitaondoka. Mpaka aitikie wito wangu ndo nitaondoka. Siwezi kuondoka Tanzania bila kuitikia wito wangu Harmonize.
Hadi sasa bado upo hotelini?
Hadi sasa hivi bado naishi hotelini pia, pesa ya kutosha ipo. Pesa bado ipo ya kutosha, kwa hiyo nitaendelea kukaa hotelini mpaka atakaponijibu ombi langu ndo nitakapoondoka Arabuni, nitakaporudi.
Uliwahi mtafuta kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram ambapo ana akaunti yake kubwa sana na kumDM?
Ya, namtafutaga lakini mara nyingi nikimtafuta, nikimtumia testi huwa hanijibu. Sababu anakuwa anaona kwamba yuko busy, anakuwa na watu wake labda. Kwa mara nyingi nikimtumia salamu hata nikiwa na testi nini kwenye message anakuwa hanijibu kwa wakati. Ananijibu mara moja sana lakini hanijibu kwa wakati.
Huwa anakujibu kama mshabiki au anakujibu kutokana na maneno ambayo umemwambia?
Huwa ananijibu kama shabiki tu.
Lakini kumbe wewe una yako.
Yeah. Ananijibu kama shabiki lakini mimi nakuwa na langu moyoni nakuwa yani nilikuwa nampenda, lakini ndio hivyo kwa sababu anakuwa hajui, ananijibu tu ndo kawaida kama shabiki yake, kama mpenzi wake wa muziki hivyo.
Ikitokea Harmonize hajakukubalia ombi lake, kwa sababu kwa sasa hivi Harmonize amekuwa akibembeleza sana penzi lake kwa Kajala. Kajala aliwahi kuwa na mahusiano na Harmonize, walikorofishana kwa muda kidogo, lakini kwa sasa Harmonize ameamua kumrudia Kajala ili wawe pamoja. Je, wakirudiana na Kajala wewe itakuwaje?
Yani kwamba akirudiana na Kajala, sidhani kama atarudiana na Kajala kwa sababu mimi ndo yani sioni kama kuna haja kwamba kurudiana na Kajala kwa sababu Kajala naona hampendi, hana muda naye. Sema tu Harmonize anakuwa anajipeleka sana kwa Kajala, lakini Kajala anakuwa hana muda naye. Mimi tu ningeomba ombi moja, ningeomba achane naye tu awe na mimi kwa sababu mimi nampenda sana na naweza muda wote naweza nikanywa sumu kwa ajili yake kwa sababu nimetoka sana kumpenda. Naweza nikanywa sumu kwa ajili yake kwa sababu nimetoka sana kumpenda.
Harmonize Makonde.
Ehe. Ndio nampenda sana Makonde.
Nasikiaga majina wanatajeshi.
Hey, Jeshi pia na anavyokoa vile muonekano wake, anavyokoa koa kidogo. Na anavyojiita Jeshi hivyo. Anavutia sana, yani anavutia sana, mimi napenda sana muonekano wake akianza kuimba vile anakohoa. Napenda sana staili zake anazofanya.
Anakoaje?
Anavyokohoa.
Yao yao.
Na ufahamu pia yao yao pia napenda anajofanya hivyo, yani ananivutia sana.
Jamani, mapenzi haya noma. Hata kijijini upo tayari.
Yaani hata kijijini niko tayari, yani kwa lolote niko tayari, kwa lolote lile niko tayari kwa lolote. Hata kusema twende tukaishi kwetu huko kijijini huko sio wapi huko huko Umakondeni kwao kunaitwa sio wapi huko Newala sio wapi huko, niko tayari yani kwenda kokote kuishi naye. Kwa sehemu yoyote ile niko tayari.
Harmonize gani ulivyokuwa umefeel love na Harmonize?
Nampenda vibaya sana, yani nampenda, yani nampenda mpaka naumwa. Nampenda mpaka nahisi homa, mpaka nachanganyikiwa.
Harmonize.
Mapenzi hatari, asikwambie mtu. Yaani mtu ukishampenda kishakuwa moyoni hatari kabisa. Yaani nampenda mpaka nahisi kupata homa kabisa, nahisi kuchanganyikiwa.
Okay, marafiki zako wewe ulivyoondoka kwenu Oman huko, uliwaaga vipi? Na kuna rafiki yako yote ambaye anafahamu kwamba umekuja Tanzania kwa ajili ya kumsaka Harmonize?
Nilipoondoka Oman, rafiki zangu wanajua wote kama nimeondoka Tanzania. Na huko saluni kwangu pia kuna ndugu zangu ambao nimewaacha saluni kwangu wananiangalizia. Nilisema naenda Tanzania mara moja, sintochelewa kurudi. Nitakaa mwezi mmoja au wiki mbili tatu nitarudi sababu kuna biashara nafuatilia Tanzania. Nikaondoka hivyo. Kwa hiyo hakuna mtu yote anajua kwamba nimekuja Tanzania kuonana na Harmonize au una lengo gani na Harmonize, hakuna mtu anayejua, mtu yoyote. Ambao watu wote ambao nimewaacha huko kwenye ofisi zangu hamna mtu anayejua.
Lakini kuna wengine walikuwa wanafahamu kwamba wewe unampenda sana Harmonize kuliko mchumba wako.
Nilikuwa nikiwaambia wananicheka, wanaona sio masiara, lakini mimi nilikuwa serious. Ila nilikuwa nikiwatajia kwamba nampenda Harmonize, nampenda Harmonize, wananiambia ndoto tu hizo. Yaani hata kwanza hata hawezi kukubalia. Ndoto, ndoto hawezi kukupenda na hawezi kukubalia. Ndoto zako tu hizo unafanya sio unampenda nini? Yeye akosa kupenda nini huko akupende wewe? Watu wangapi huko wakose kuwapenda akupende wewe? Wewe umekuwa nani? Wewe unaona kama unaota mchana, wananicheka tu wana nini hivyo. Basi nikasema nitazidi kumfuatilia Harmonize na nitakuja mpaka Tanzania nitaonana na Harmonize. Hivyo. Mpaka ndio hivyo nikapanga safari wiki moja hiyo nikaa nimefika hapa, nimekaa wiki nzima hoteli. Baada ya hapo nitafuta hata mtu yote labda yuko kwenye social media nini, nikaonana naye ndo kama nimekupata wewe. Nikasema sijui nikaongee, nikaelezea kuhusu ninavyojisikia moyoni mwangu kuhusu Harmonize.
Moyo wako unavyopenda.
Moyo wangu unapenda sana Harmonize sana sana sana. 100%. Yaani nampenda vibaya sana. Yaani nampenda sana, nahisi kuchanganyikiwa kabisa, yaani nahisi ila kuwa kabisa, yaani kuwa hata chizi yani.
Toka Oman mpaka Tanzania kwa ajili ya Harmonize.
Hey, toka Oman nipanda ndege huko, nipoteza nauli zangu, pesa kibao zimepotea, hoteli nalipia kila siku kwa ajili ya Harmonize. Kila siku hoteli nalipia 250,000, bado sijakula, gharama natumia nyingi sana. Yote kwa ajili ya Harmonize.
Du. Nasema penzi noma. Kuna baadhi ya marafiki zako huwa wanafanya kitu kama hiki ambacho wewe umekifanya?
Hapana, ama rafiki yangu yoyote ashaye kufanya kitu kama hichi ninachofanya mimi.
Ni wewe tu.
Ndio, hata ndugu zangu pia nilikuwa nikiwaelezea kwamba kuhusu Harmonize nampenda, nimemuelewa. Wanasema hivi una akili? Yaani ndoto tu hizo, yaani wewe Harmonize umemuelewa vipi? Achana naye, lakini mimi ndio hivyo, yani ashakuwa moyoni mwangu na nampenda, siwezi kuachana naye, nitasubiria mpaka atakaponijibu. Ni kama ananisikia popote alipo, mpaka atakaponijibu, yani nitasubiri mpaka atakaponijibu. Nitaendelea kutumia gharama hoteli, nitakaa kila siku nitalipia pesa yoyote. Pesa bado ipo ya kutosha, nitalipia pesa yote ambayo inahitajika, nitalipia, nitafanya shopping zote kila aina. Bali tu nimsubiri Harmonize atokee.
Kuna zawadi gani ambayo umeiandaa kama Harmonize atakakubalia umpe
Kuna gari pia nimeandaa kwa ajili yake kama yuko tayari kuwa na mimi. Kuna gari jipya ambalo nimenunua, liko tayari, lipo kabisa, yani lipo. Kwa hiyo kama atakuwa na mimi atanihitaji, kuna gari jipya ambalo nimelinunua thamani ya milioni 80
kwa ajili ya Harmonize?
kwa ajili ya Harmonize.
Umesikia kwamba Harmonize amempa gari Kajala licha kwamba ile gari bado halijapokelewa, lakini Harmonize anataka kumpa gari Kajala. Wewe tena unataka kumpa gari Harmonize. Harmonize yuko vizuri.
Ndio, mimi napenda kwamba akinikubalia niweze kumpa gari. Mimi hiyo gari kwamba sifa nampa Kajala ampe tu, lakini mimi na zawadi yake nzuri sana kama atanikubalia kwa atakubali kuwa na mimi. Na zawadi yake nzuri sana ambayo ninayo. Ni gari ya thamani kubwa sana na gari nzuri ambayo Tanzania hapa ni wanauza bei hali sana. Lakini kwa mimi namtunuku kwa kumpa hilo gari sababu ninampenda sana, na baada ya hapo kuna zawadi nyingi sana zaidi ya hiyo gari ambayo nitakalompatia Harmonize.
Wanasema mziki wa Makonde noma, wote uwezo mziki wa Makonde.
Hawa Makonde hivyo nitampenda hivyo sababu mimi napenda sana Makonde.
Unahisi pale roho yako ndio imetua.
Yaani kabisa, yani nafsi yangu imetua kwa Harmonize. Yaani nampenda vibaya sana. Nafsi yangu imeridhika kuwa na Harmonize. Na nitampa chochote anachokihitaji. Nitampa chochote anachokitaka, nitampa.
Penzi gani ambalo utampa Harmonize atachanganyikiwa?
Chochote anachokihitaji nitampa, chochote anachokitaka. Niko tayari kwa chochote kumpa Harmonize anachokitaka. Niko tayari.
Harmonize akiamua uhamishe biashara zako kutoka Oman mpaka Tanzania utakubali?
Niko tayari kuhamisha chochote kutoka Oman kuja Tanzania, kuhamisha biashara zangu, kila kitu. Hata kununua nyumba huku pia nitanunua. Yaani niko tayari kwa chochote. Watu niwe na Harmonize, niwe karibu naye na niwe na mahusiano naye kimapenzi au kuja kuwa mume baadaye, mke na mume, yote yanawezekana. Ni yeye tu kukubali na kuniridhia pia.
Kwa nini usinunue nyumba hapa hapa Tanzania uendelee kuishi pia pale unapoendelea kumsubiri Harmonize kuliko kukaa hotelini?
Hapana, nataka kwamba kwanza anikubalie kwanza, aniridhie kwanza toka moyoni mwake, anikubalie kwamba amenipenda, akutane na mimi, aongee na mimi pia, tukutane kabisa face to face, afu pia nitahamisha kila kitu changu kutoka Oman kuja Tanzania.
Oh, ndio.
Ehe.
Sio ununue kwanza ndo uhamishe.
Hapana, nitaendelea kukaa hotelini mpaka atakaponikubalia ombi langu, ndo nitakuja kuhama baadaye, nitakuja kukaa Tanzania kabisa mazima ili tuendelee kuwasiliana na mambo mengine yazidi kwenda.
Oman imeonekana kwamba kuna maisha mazuri sana.
Oman maisha mazuri sana ndio, lakini mimi kule siwezi kukaa Oman wakati mtu ambaye nampenda yuko Tanzania. Ndio maana natoka Oman kuja Tanzania. Kwa sababu siwezi kusiona sababu ya kuendelea kukaa Oman wakati Tanzania huku nampenda Harmonize. Kwa hiyo lazima nitoke Oman kuja kukaa Tanzania huku ili niweze kuonana na Harmonize, niweze pia kupanga naye maisha, kudiscuss mambo fulani, kila kitu ambacho atakachohitaji niko tayari kwa lolote.
I say. Okay, neno la mwisho kwa wale mashabiki wa Harmonize ambao wanakutizama hivi sasa. Je, waahidi chochote kuhusiana na kumpenda Harmonize? Una nini cha kuambia
Mashabiki wote ambao wanakubali sana Harmonize, na nataka kuambia kitu, mimi niko tayari kwa chochote na waniamini. Harmonize nampenda sana kutoka moyoni mwangu, na naomba wanisapoti kwa wote atakayeniona, atakayeona hichi kipindi, naomba anisapoti kwa kiasi kikubwa sana, nampenda sana Harmonize. Kwa hiyo naomba ushirikiano wao Watanzania wote wanaonisikiza kwa muda huu.
ili ifike kwa Harmonize?
Ili ifike kwa Harmonize. Yaani hata kwake nipajua, hata kwake tu nikienda nipajua nakaa hapa nitarizika pia.
I say. Mapenzi.
Mapenzi hatari. Yaani hata nikienda kwake nikipajua pa geti la Harmonize ile pale nakaa pale pia nitarizika. Nipone hata kwake anapokaa pia nitarizika.
Yes. Mimi kwangu nashukuru sana kwa muda wako na matumaini kwamba utaweza kumpata kipenzi chako cha moyo wako ambayo kinakutesa.
Yeah, na hakika Mungu ataleta neema zake insha Allah.